Rais William Ruto amebaini kuwa serikali imeweka shilingi bilioni 23 kufadhili elimu nchini kuanzia muhula ujao. Rais amesema kuwa serikali kupitia mabadiliko waliyoweka, mgao wa shule utakuwa ukitoka kabla ya shule kufunguliwa ili kurahisisha shughuli za shule. Amezungumza haya katika tamasha la taifa la filamu iliyoleta shule mbalimbali nchini katika Ikulu ya Nairobi, ambapo amebaini kuwa sanaa na uigizaji hayatakuwa masomo ya ziada katika shule na tayari upo mswada bungeni ambao utatenga hazina ya kuimarisha sekta hii ili kuwawezesha wanafunzi wale. Isaac Musyoka anashuka na taarifa hiyo.
Rais William Ruto ameongoza tamasha la kitaifa la filamu na michezo ya kuigiza iliyozileta shule mbalimbali nchini katika Ikulu ya Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amebaini kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 23 kufadhili elimu nchini ifikapo muhula ujao, akisema serikali kupitia mabadiliko waliyoweka, mgao wa shule utakuwa ukitoka kabla ya shule kufunguliwa ili kurahisisha shughuli za shule.
As we did last year, we made sure that money meant for capitation arrives in school before our children arrive in school. We did it in January. The Minister for Education is here. He already has 23 billion shillings with him to transmit to all our schools by next week, so that a week ahead of time, the money will be in school before our children report back for second term.
Vilevile, rais amesifia mfumo mpya wa masomo nchini CBE, akisema kila ujuzi na talanta ya mwanafunzi inaangaziwa, kwani sio wanafunzi wote wanaofanya vyema katika masomo ya darasani, ambapo alieleza kuwa serikali imeunda Wizara ya Sayansi, Ubunifu na Teknolojia ili kuwezesha vijana wabunifu nchini.
And we have worked on it, worked with all the stakeholders. I must thank parents and teachers and all the other stakeholders that came through so that we can, with clarity, implement our education system that doesn't create failures out of our children, but gives every child a chance and recognizes the different talents and the different capabilities of our children. Today, I've just created a state department for science, innovation, technology to continue to build the capacity of our children in that space, in the sciences and the mathematics and
Katika hafla hiyo ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali walionyesha vipaji vyao kwa michezo ya kuigiza, rais amebaini kuwa sanaa na uigizaji hayatakuwa masomo ya ziada katika shule na tayari upo mswada bungeni ambao utatenga hazina ya kuimarisha sekta hii ili kuwezesha wanafunzi wale.
The Creative Economy Bill 2026, now before Parliament, will anchor the sector, establish a fund to support creatives, expand access to financing, and create institutions to professionalize the industry. Taking the drama and film festival into the digital era, Soma Play is not just another online platform. It is where talent meets opportunity, where creativity is not only showcased, but also monetized. It will market the incredible work emerging from this festival and connect schools and the Kenya Institute of Curriculum Development directly to the creative economy.
Isaac Musyoka, Undugu TV.